Mtazamaji wa TBC1, ni nyimbo za maombolezo hizo ambazo zinatolewa na vikundi mbalimbali vya kwaya hapa katika eneo hili la Mandumbwa, eneo ambalo Watanzania mbalimbali wameshakusanyika hapa, wengine bado wakiendelea kufika kwa ajili ya kushuhudia safari ya mwisho ya aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai. Viongozi mbalimbali wanaendelea kufika hapa mpaka hivi sasa viongozi waandamizi wa serikali ambao wameshaweza kufika katika viunga hivi ni pamoja na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko, lakini pia tumeona viongozi wastaafu akiwemo waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda naye ameshawasili hapa kwa ajili ya kuhudhuria tukio hili. Nilikuwa na kuelezea kwa ufupi ufupi historia, nyakati na maisha ya hayati Job Ndugai, na nilifika katika kipengele cha kazi nje ya siasa ambapo inaeleza kwamba kabla na hata wakati wa maisha yake ya kisiasa Ndugai aliweza kufanya kazi katika Wizara ya Maliasili na Utalii, Pori la Akiba la Selous na Taasisi ya Utafiti ya Wanyamapori Tanzania TAWIRI. Aidha ni mwalimu kitaaluma na amepitia mafunzo mbalimbali ya kijeshi na kiutawala ndani na nje ya nchi. Lakini pia mwanzoni nilikueleza kwamba mpaka mauti yanamfika Ndugai alikuwa ni miongoni mwa watiania wa nafasi ya ubunge katika jimbo hili la Kongwa, akishindana na watiania wengine, na licha ya kujiuzulu nafasi ya spika, Ndugai anaelezwa kwamba aliendelea kuwa na ushawishi mkubwa wa kisiasa katika jimbo lake, ambapo katika kura za maoni za Chama cha Mapinduzi CCM kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025, Ndugai aliibuka mshindi kwa kishindo kwa kura 5690, jambo lililodhihirisha.